Haya ni makosa matano ambayo unafanya wewe kama mwanamke na moja kwa moja yanakwenda kuharibu afya ya uke wako. Pengine unafanya kwa kujua au kwa kutokujua, lakini leo niko hapa kukuelimisha ili uache mara moja, uwe na uke wenye afya nzuri, harufu ya kawaida na uachane kabisa na mambo ya miwasho, marufu ya kisamaki na mambo mengi ambayo sisi kama wanawake yanatufanya tuwe very uncomfortable. Cha kwanza kabisa, kwenye uke wetu wapenzi kuna kitu kinaitwa pH. Na pH nimekuwa nikiongelea mara nyingi nyingi sana na nimegundua kwamba watu wengi wananiuliza pH ni nini, pH ni nini, pH ni nini. So cha kwanza kabisa nielekeze kuhusu swala zima la pH. pH ni kipimo ambacho kinaonyesha kitu ni kikali au sio kikali, yaani kitu ni acidic au kitu ni alkaline. Na kwenye uke wetu hii pH huwa inasoma kuanzia 3.8 mpaka 4.5, ambayo inaonyesha kwamba uke wetu ni acidic au uke wetu ni kitu ambacho ni kikali. Hivyo ukali huu unakuwa unasaidia kuua bakteria wabaya, unasaidia kuweka mazingira hayo vizuri na unasaidia kutoa infection mbalimbali na kuilinda afya ya uke wako. So tunapoharibu hii pH sasa, vitu vingi sana ambavyo tunafanya huwa tunafanya vinaharibu hii pH. Na pH inapoharibika ndo unaanza kuona dalili mbalimbali mbali, kama vile kuanza kuwashwa, unashangaa tu out of nowhere umeanza kuwashwa kwa bibi, au mtu mwingine unashangaa out of nowhere kumeanza kutoa harufu ya kisamaki, au mtu mwingine unashangaa out of nowhere umeanza kutoka uchafu ambao haujauzoea, uchafu mzito, uchafu unanuka, kitu ambacho hujakizoea kutoka huko kwa bibi. Na pia kwa wengine inakuwa inapelekea kupata vichunusi chunusi, mapele mapele, yani unakuta tu kwa bibi kwako hakueleweki eleweki, eh? Hapo basi inaashiria kwamba pH yako imeharibika. Sasa kuharibika huku kwa pH wapenzi kunasababishwa na mambo mengi sana, lakini haya ndiyo mambo matano au makosa matano ambayo unafanya katika maisha yako ya kila siku yanaweza yakawa yanapelekea kuharibika kwa pH ya uke wako na kupelekea matatizo yote hayo. Kosa la kwanza kabisa wapenzi ni douching. Douching ni kitendo cha kuosha ndani ya uke kupitiliza. Jamani, mnajua wale watu ambao mnapenda vibomba. Ukienda hotel, ukienda sijui wapi wapi, ukienda chooni unatafuta kile choo ambacho ukifanya tss, tss, maji yanatoka kwa kasi mno. Wewe ndio kwako unaona ni raha. Unachukua ile maji unafanya tss, kwa nguvu kule ndani muda mrefu, muda mrefu. Yaani inakuwa ndio tabia yako. Kila ukienda kukojoa ni tss, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu kule ndani. Jamani, alokuambia panataka hiyo pressure ya maji kiasi hicho ni nani? Najua kuna vitu vingine mnafanyaga, lakini hiyo act ya kuosha uke wako kwa muda mrefu kwa maji ambayo yana kasi, eh? Una mwingine kabisa anakuwa anafanya hivi, alafu anaosha kwa muda mrefu na yale maji ambayo yana kasi ni tss. Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Na ninajua hii ni tabia wanawake wengi wengi sana. Tukiwa nyumbani, tukiwa tumetoka nyumbani, tunapenda kwenda vyoo ambavyo vinakuwa vina hivyo vibomba, mnaviita vibomba, right? Vibomba ambavyo vinakuwa vina maji ya kasi sana ili tuweze kutumia kuosha uke wetu. Sasa hichi kitu kinaweza kikawa ni moja ya sababu ambayo wewe uke wako kila siku hauishi harufu wapenzi. Unachotakiwa kufanya ukiwa unaosha uke wako, hakikisha unaosha nje na unaosha taratibu. Yaani sio lazima uoshe uke kwa jamani, he? Sio tumeelewana? Kwa hiyo hii tabia ya douching ni tabia moja ambayo inaweza ikapelekea kuharibu pH au kuharibu hao bakteria wazuri hapo kwenye uke wako na kupelekea kupata matatizo mbalimbali katika uke wako. Kosa la pili ambalo huwa tunafanya wapenzi ni kuvaa panty liner kila siku. Najua wadada hatupendagi chupi zetu ziharibike haribike, si ndio? Wao unajiona tu ukitoka vile vidude huko chini ambavyo vinasababisha chupi yako inakuwa kama imeungua katikati, unaona basi njia ya kuzuia ni kuvaa vipanty liner. Kwa hiyo unakuta mtu yani yeye anaenda kununua packet ya vipanty liner kwa ajili ya kuvaa kila siku. Yani akivaa chupi ina panty liner, akivaa chupi ina panty liner. Sasa kama ungekuwa unaweza kutunza uke wako vizuri, eh? Unatunza afya ya uke wako, unaitunza pH yako, ungekuwa unahitaji hata hizo panty liner za kila siku, eh? Ungekuwa hauzihitaji. Watu wengine wanakaa tu vizuri, hamna discharge yoyote mbaya inayotoka, eh? Hamna kitu chochote ambacho kinafanya anuke or anything, kwa sababu anatunza pH ya uke wake, kwa sababu anatunza uke wake vizuri. Sasa wewe kama unaona solution ni kukaa na panty liner asubuhi mpaka jioni, kesho tena panty liner asubuhi mpaka jioni, my dear, My dear, hicho kitu kinakuharibu. Kwa sababu panty liner cha kwanza kwa material ambayo imetengenezwa iko kama pedi, right? Ni kwamba tu yenyewe ni ndogo, lakini ipo kama pedi. Inatunza joto, inatunza unyevu na hivyo inazalisha bakteria ambao baadaye wanapelekea kuharibu pH ya uke wako. Kwa hiyo kama wewe ni tabia yako kuvaa hizo panty liner kila siku kila siku kila siku, just make sure kuanzia leo unaziweka pembeni and instead unaanza kutunza afya ya uke wako. Kosa la tatu ambalo tunafanya wapenzi ni kutumia sukari nyingi kupitiliza. Yaani unakuta mtu yeye ni mzee wa chocolate, mzee wa ice cream, mzee wa vitu vitamu vitamu, ndio vitu ambavyo unapenda, masoda soda, majuice juice ya makopo, ndio vitu ambavyo unapenda. Asubuhi mpaka jioni mtu mwingine anaweza kunywa soda hadi tatu, hadi nne. Na sio kwamba anakunywa hizo soda tatu nne Jumatatu alafu Jumanne ataacha, Jumatano ataacha, hapana. Soda tatu nne Jumatatu, soda tatu nne Jumanne, soda tatu nne Jumatano, kila siku yeye ni soda tatu, soda tatu, soda tatu. Sasa una expect vipi afya yako kiujumla iwe vizuri? Kwa sababu sukari inaongeza bakteria wabaya na yeast mwilini. Alafu inapelekea pH ya sehemu yako ya siri kuwa juu. Hapo sasa ndo matatizo yanaanza. Mara ma infection, mara maharufu makali, mara mamiwasho. Kwa hiyo jitahidi sana kupunguza kiwango cha sukari unachokula. Haitakusaidia tu katika afya ya uke wako, itakusaidia katika afya yako kiujumla. Kosa la nne ambalo tunalifanya wapenzi ni kuwa na stress muda mrefu. Yes, hizo hizo stress, hayo hiyo mawazo ambayo unafikiria ndio hiyo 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 stress inaweza kuwa moja ya sababu ya kuharibu pH yako vizuri kabisa, kwa sababu stress inapokuwa ni kitu ambacho kinakusonga muda mrefu muda mrefu, mwili wako una release au unatoa hormone ambayo inaitwa cortisol, na hii cortisol wapenzi, inapokuwa katika kiwango cha juu kwa muda mrefu inasababisha matatizo mbalimbali ya mwili wako, na tatizo mojawapo ni kuharibika kwa homoni zako. Na homoni zako sasa zinapoharibika, hapa inapelekea pia pH ya uke wako ikawa inapanda na kusababisha matatizo mbalimbali katika uke wako. Kwa hiyo stress wapenzi, unatakiwa ujue jinsi ya kuzimanage. Hakikisha ukai na stress muda mrefu sana. Maisha yenyewe haya bana, kila mtu ana matatizo, kila mtu ana mawazo, kila mtu ana nini, lakini don't let it affect afya yako kiujumla na afya ya uke wako. Kwa hiyo kuanzia leo, kama huwa unapenda kukaa na mawazo ya muda mrefu, kukaa na stress za muda mrefu, jua pia inaweza ikawa moja ya sababu ya wewe au mwili wako kuweza kuharibika katika upande wa pH ya uke wako. Na kosa la tano ambalo watu wengi sana huwa tunafanya wapenzi ni kutumia perfume au scents zozote katika uke wako. Yaani unakuta mtu kabisa yuko busy na maperfume na manini ambayo anatakiwa apakwe sehemu zingine za mwili anapaka huko kwa bibi. Alokuambia kwa bibi panahitaji hizo perfume zako ni nani? Alokuambia hivyo ni nani my dear? Na hichi kitu nimekiongea si mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Jamani, perfume zikae mbali na uke wako. He! Alokudanganya kwamba ukipaka perfume ndio inanukia vizuri ni nani jamani? Huku chini tuna natural scent. Nikisema natural scent namaanisha tuna harufu ambayo inatakiwa iwepo naturally, eh? Usije kuiongezea, unaharibu mambo bana dada, eh? Unaharibu mambo kabisa. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo watu wengi sana tunalifanya, na ningependa ujumbe huu ufike kwa watu wengi zaidi ili tuweze kuacha na tuweze kuwa na afya nzuri ya uke wako. So wapenzi, kama unafanya kosa lolote kati ya haya makosa matano ambayo nimetaja hapa leo, hakikisha unaacha mara moja ili uweze kutunza pH ya uke wako. Lakini pale ambapo utaacha vitu vyote hivi, unafanya vitu vyote vizuri, lakini bado unaona kuna discharge, bado unaona kuna miwasho, bado unaona kuna burning sensation, hakikisha unaenda kumuona daktari wako. Pengine tatizo sio hizi ambazo nimetaja hapa, pengine tatizo ni lingine, na ni vizuri uweze kulitibu mapema ili lisiweze kujirudia na pia ili uweze kuwa na afya nzuri ya uke wako. Na kumbuka, pH inapokuwa balanced kwenye uke wako, basi matatizo mengine yote, harufu mbaya, kuwashwa, sijui nini, vyote vinaondoka vyenyewe. Ila unapokuwa na matatizo yote haya, basi jua kabisa pH yako imekuwa imeharibika, imepanda juu sana au imeshuka chini sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii wapenzi, tukutane tena kwenye video zijazo, na kama una swali lolote usisahau kuniachia comment hapo chini, nitakujibu na insha Allah kwenye video zijazo tutaweza kudiscuss kitu ambacho umeniuliza. So see you guys next time. Love you.